Akizungumza na vyombo vya habari katika mpaka wa Tunduma kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mkuu wa Wilaya ya Momba Fakii Lulandala ameeleza kuwa kutokana na ugumu wa tatizo hilo imemlazimu rais mwenyewe kuingilia kati jambo hilo.
Jambo hili lilikuwa zito hasa kwa sisi wasaidizi wake. Ameliingilia yeye mwenyewe na sasa limeisha. Magari yote 250 ambayo kwa miezi 4 yalikuwa yamezuiliwa, yameruhusiwa, yameanza safari kuja kuvuka mpaka, na hawa 52 wamefanikiwa kuvuka. Kwa hiyo tulitaka pia tutumie nafasi hii kumshukuru Rais kwa kujali kada na kazi za hawa ndugu zetu pamoja na familia zao, kwa sababu wamekuwa nje kwa muda mrefu. Na kuonyesha shukrani hizo, naomba tuungane kumpigia makofi Mheshimiwa Rais.
Pamoja na jitihada za serikali katika kutatua changamoto hiyo, baadhi ya madereva wameomba mamlaka zinazohusika kuendelea kutafuta suluhu ya kudumu juu ya kadhia hiyo.
Lakini kama madereva tuliopitia changamoto kwa muda mrefu, tumepitia magumu mengi sana tukiwa tumeacha familia zetu kwa takriban miezi 4 kama nilivyoainisha hapo awali. Tunaomba mamlaka husika ya ngazi za juu za serikali, kila mtu kwa nafasi yake, watusimamie katika kuomba matajiri zetu watupe maslahi ya delay ambayo tumekaa kwa miezi hiyo husika.
Muda tuliotumia kusema la ukweli, kwa muda ambao tumezuiwa huko ni miezi 4. Na miezi 4 tumetolewa boda Kasumbalesa, tukawekwa sehemu nyingine tena pale mwezi na nusu Chililabombwe, tumetoka Chililabombwe tumekuja tena hapa, tumekuwa karibu wiki mbili. Wiki mbili na tumekuja mpaka karibu na mpakani kabisa, lakini tukaambiwa turudishe magari. Lakini haikuwa kitu rahisi, lakini tulibidi tukubali kwa sababu ni sheria ya nchi na nchi.
Kwa hiyo tumefika hapa kiukweli hamna mtu mwenye chochote chochote. Kwa hiyo tunaomba kama serikali ituangalie na waajiri wetu ituangalie.
Tunduma ni miongoni mwa mipaka inayotegemewa na nchi nyingi hususan zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara, kwani asilimia 75 ya mizigo inayotoka bandari ya Dar es Salaam inapitia katika mpaka huo kuelekea mataifa hayo. Laudens Mkonda, Star TV, Songwe.